Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kiundani kabisa. Jina langu ni Steven Mapunda na hapa ndipo mahali ambapo tunakwenda kuzungumza michezo kwa kina kabisa. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza VAR ndani ya Tanzania. Video Assistance Referee hatimaye imeweza kutufikia Watanzania na inakwenda kufungwa katika kiwanja cha kimataifa, kiwanja ambacho kimebeba umaarufu mkubwa sana hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, kiwanja bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, kiwanja bora kabisa katika viwanja ambavyo vinaingia katika hesabu ya viwanja bora barani Afrika. Si kiwanja kingine bali ni Benjamini Wilium Mkapa alimaarufu kama Lupaso. Inakwenda kufungwa VAR pale ili kuweza kuwasaidia marefari katika kufanya maamuzi. Yale makosa ya kibinadamu yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, na sasa tumeona kwamba inakwenda kuwa na utatuzi yakinifu kabisa. Hapa katika uchambuzi wa swala hili tunaye Munili Duma ambaye atakwenda kutupitisha sako tubako kuhusiana na jambo hili la VAR, faida kiasi gani nakwenda kuipata Tanzania, lakini je, marefa wetu wanakwenda kuongeza knowledge ya namna gani kupitia VAR ambayo inakwenda kufungwa pale Benjamini Wilium Mkapa. Munili Duma, niambie ndugu yangu.
Naam, Shana. Salama kabisa.
Hatimaye naona leo kidogo tumepata hewa ya Mungu.
Naam.
Tumekuja kutazama mazingira, lakini pia hali ya Dar es Salaam ya joto kweli kweli. Kwa hiyo mara moja moja kuweza kupiga vipindi maeneo kama haya inakuwa ni mujarabu kweli kweli.
Kuna muda ukijifungia sana ndani nje huonekani. Kwa hiyo kuna muda inabidi tutoke hata nje walau tupate kuonekana na tuone mandhari kama namna hii, tufanye vitu, tuendelee kufanya tunayofanya siku zote.
Yes. Yes. Kabisa kabisa.
Naam.
Bwana Munili Duma, kuna jambo ambalo kwa sasa limekuwa limeshika hatamu kweli kweli kuhusiana na VAR kufungwa katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Jambo hili lina faida kiasi gani kwa marefari wetu, lakini kwa soka la Tanzania?
VAR inakuja ndani ya Tanzania ambayo itaenda moja kwa moja kusaidia marefari katika mashindano ya ligi kuu, mashindano ya shirikisho, kombe la shirikisho ambayo itakuwa inafanyika CRDB. Nafikiri kuna kitu ambacho kinakwenda kuongezeka kwa marefari, lakini kamati ya marefari nafikiri kuna kitu cha kufanya kwa marefari kabla hawajakwenda moja kwa moja kuanza kutumia VAR ambayo itafungwa. Kuna vitu ambavyo wao wanapaswa kujifunza, kwa sababu makosa ya kibinadamu sawa yapo, lakini kuna muda yakizidi huwa inakuwa sio makosa ya kibinadamu, makosa ya lazima ambayo yanafanyika, kwa sababu kitu kikifanywa zaidi ya mara moja ujue mtu anafanya makusudi. Kuna kitu ambacho nafikiri kabla ya VAR watu haijaanza kutumika na waamuzi wetu, nafikiri TFF na kamati ya marefari wanapaswa kukaa na waamuzi ambao watachezesha ligi kuu msimu ujao, wanapaswa kuwapika haswa waweze kutumia mifumo hii, kwa sababu mifumo hii pamoja na kufungwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizishuhudia. VAR ndani ya uwanja wa Taifa si mara ya kwanza. Tumeona wakati Simba Sports Club hapo robo finali ilishafungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna muda matukio yalikuwa yanaendelea, lakini VAR ilikuwa inaonekana kama imezima. Kwa hiyo kuna muda inabidi tuelewe kwamba uendeshaji wa VAR ni gharama, na pia waamuzi wanatakiwa waelewe wanakwenda kufanya kitu sasa hadharani. Ukishindwa kuona kwa kusema kwamba tukio limetokea haraka, kuna video ambayo itakwenda kujiridhisha kwenye matokeo. Kwa hiyo nafikiri waamuzi wanapaswa kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hata pale wanapokwenda kujiridhisha kwenye VAR waende wakafanye maamuzi sahihi, wasifanye maamuzi kwa mihemko kutokana na mechi husika. Lakini mbaya zaidi, VAR imefungwa katika uwanja inaenda kufungwa uwanja wa Benjamini Mkapa, ambao mara chache sana tumekuwa tukishuhudia hayo makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu mara nyingi tumekuwa tukishuhudia hasa viwanja vya mikoani. Hayo ndio yamekuwa yakifanyika sana sana. Nafikiri Simba na Yanga huenda wakanufaika au VAR ikawa athari kwao, kama siku zote tuhuma ambazo zimekuwa zikisema kwamba Simba na Yanga siku zote wamekuwa wakibembelezwa kwenye matokeo. Kwa hiyo kama inafungwa ndani ya uwanja wa Benjamini Mkapa, timu ambazo huwa zinatumia ni timu mbili, Simba na Yanga. Viwanja vingine bado madudu yataendelea kuonekana. Kwa hiyo dawa ya kubwa inabidi Shirikisho la soka Tanzania lifanye upembuzi yakinifu ili kuepukana na haya makosa ya kibinadamu kila siku. Waamuzi wanapaswa kupikwa haswa ili wanapokwenda kuchezesha ligi kuu msimu ujao wawe katika ubora kweli kweli, kwa sababu ligi yetu sasa inakwenda inazidi kuwa ligi bora, ina wachezaji bora ambao wanacheza. Kwa hiyo kitu cha thamani kinapaswa kuendeshwa kwa thamani ya hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi VAR inakuja, lakini inakuja kwenye mazingira ya changamoto kwa baadhi ya timu na faida kwa baadhi ya timu.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa jambo la VAR limekuwa ni jambo mujarabu kweli kweli, lakini tatizo tu linakuja pale linapokuwa linafungwa katika uwanja mmoja na viwanja vingine vinaendelea kuishi katika analog. Sasa hapo kidogo inakuwa kidogo inaleta shida, lakini pia waamuzi wanatakiwa waingie chaka kweli kweli kwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuendesha VAR ili kuto kuleta mushkeli na sintofahamu nyingi ambazo zimekuwa zikitokea hapo nyuma. Lakini bwana Muniri, tukitazama baadhi ya maoni ya wanamichezo mbalimbali wanasema kuwa VAR pia waongozaji ni wanadamu na huenda pia ikaleta ile mushkeli ule ule wa makosa ya kibinadamu, kwa sababu tumeona kwenye AFCON walifanya vyema kweli kweli mpaka Jose Mourinho aliweza kusifia matumizi ya VAR AFCON ya safari hii Afrika, walifanya vizuri kweli kweli. Lakini tunakuja kuona mechi za klabu bingwa, tunaona mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, tunaambiwa VAR imezima. Alafu tunakuja kuona mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi, goli la Yanga VAR haitumiki. Kwa kuna hali fulani ambazo kwa Afrika inawezekana ikatuletea shida. Sasa tunakuja Tanzania, VAR inafungwa Benjamin Mkapa. Hatuoni pia utata unaweza ukawa vile vile, kwa maana ya wanaosimamia VAR na marefari ni wale wale.
Ndio maana nikasema shirikisho linapaswa haswa kuwapika vizuri waamuzi. VAR isije kama ni tiba kwenye changamoto ya waamuzi. Waamuzi hasa kwenye ligi yetu ambao wamekuwa wakichezesha mechi hasa za mikoani ambazo tumekuwa tukiangalia, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo waamuzi wanakuwa nayo. Nafikiri kuna haja sana ya viongozi wa shirikisho la soka kukaa na kamati ya marefarii kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Nafikiri wanapaswa kuwaambia wafanye bora zaidi, wawapike katika ubora ili wakafanye kitu bora zaidi. VAR sawa itafanya ambacho inafanya, lakini tukumbuke wanaoongoza VAR pia ni wanadamu ambao wanaweza pia wakafanya mambo mengine ya kibinadamu yakaendelea. Kwa hiyo nafikiri haswa cha msingi wanapaswa kubadilika waamuzi kama waamuzi husika ambao wanakwenda kuchezesha mechi. Viongozi wanapaswa kuwaeleza waamuzi wanapaswa kubadilika kiasi vipi. Kumekuwa kuna changamoto ya kusema kwamba maslahi kwa waamuzi yamekuwa finyu na yamekuwa hayafiki kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri shirikisho wanapaswa kuliangalia hili kwa kina, waamuzi wapate maslahi kwa wakati, wafike kituo, sehemu ya kituo kwa wakati, wapate mafunzo yaliyo bora. Nafikiri VAR itatumika kama njia ya kuboresha kile ambacho wanakifanya, lakini kikubwa wanapaswa viongozi wakae na waamuzi wawaelekeze namna ya kutekeleza sheria 17 za soka.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa bado tunarudi pale pale, elimu inatakiwa itolewe kwa kina kabisa, mafunzo ya kimataifa yanatakiwa yazingatiwe zaidi kwa waamuzi wetu, ili VAR iweze kuwa tiba mubashara, tiba mujarabu ambayo itakwenda kuifanya soka la Tanzania lizidi kupaa angani na kuweza kuonekana linafanya vyema kweli kweli. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa na kuhabarisha kuhusiana na habari hii ya VAR kutua ndani ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa Benjamin Mkapa almaarufu kama Lupaso. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.